Ninajua nani naombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kulihimidi jina lako.
Asante Bwana.
Wewe ni mwema, umetupea na nafasi na kibali, tumeingia katika ofisi ya mheshimiwa. Baba, tunakushukuru kwa safari yake kwenda na kurudi. Hatuchukulii mzaha, bali tunasema asante kwa sababu ya ulinzi.
Yes.
Baba ako katika kazi ya shughuli za mchana wa leo na mkabidhi mbele zako.
Yeah.
Unajua yeye ni kiongozi mfalme ambao ulimtuma na makusudi. Watoto wake wamekuja kumuona, anawahudumia. Jina lako litukuzwe.
Yes.
Asante kwa hekima ambayo umeweka ndani yake. Zidi kuweka na afya na pumzi nzuri Bwana katika maisha yake. Tuma malaika wake wamlinde, malaika wako wamlinde Bwana, hata anapopangilia mipangilio ya 2027. Wewe tayari unajua, na tunakuombea heri njema Bwana, umkumbuke kwa kuwa Bwana matendo yake inaambatana naye. Sifa na ibada zikurudie Bwana, yale ambayo sijaomba Roho mwema tuombee. Kwa Kristo mkombozi nimeomba nikiamini.
Asante.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante mwe.
Sema.
Kuja tu kusalimia tu.
Mm.
Imekuwa muda mrefu sana.
Kabisa. Mm.
Tukasema tukuje tukujulie hali.
Mm.
Na mwanzo tunashukuru kwa sababu ya safari kwenda na kurudi, na hata kwa kazi ambayo inafanyika.
Yeah.
Naona wazazi wengi wanashukuru kwa sababu wewe ndio umekuwa wa kwanza kuwaahidi kwamba kabla shule kufunguliwa
Eh,
Wakuwe na pesa.
wakuwe na pesa mkononi. It's a wisdom ambao Mungu amekupatia, sisi tunashukuru sana. Hata hatuna ubaya, salamu tu na kukujulia hali baba yangu.
Hakuna maneno.
Ehe.
Moja hivi kama wachungaji wa Nairobi.
Oh. Uh-huh.
Sasa tukaona uko hapa, tukaona tukimaliza mkutano wetu hatuwezi enda bila kusalamia na baba yuko.
Hiyo ni mzuri sana.
Eh,
Karibu sana wachungaji.
yeah.
Sasa sisi tuko poa. Tulikuwa tunaangalia maneno ya bursary kidogo, ndio nimekaa mpaka late. Tuangalie maneno ya bursary kidogo.
Mm.
Mm.
Kuna wengine ambao wameenda haraka haraka,
Mm.
tukaona wako na shughuli tukawacha.
Sasa nyinyi ni kanisa gani sasa?
Ni kanisa tofauti, si kanisa moja.
Eh? Unajua sasa hii vilemba mwingine mnavaa, wengine hawavai. Wengine ni green, wengine ni white, wengine ni color. Wengine hawavai
Naona
mpaka tunachanganyikiwa tunasema eh?
hiyo upande wa vilemba hiyo sasa, unajua vile
Eh. Lakini naona ile msalaba ile ni ya Israeli.
Eh,
Hii ni ile kanisa ya Israeli.
Holy Spirit, Holy Spirit.
Holy Spirit.
Eh, iko langalanga hivi.
Aha. Iko langa langa, lakini from various denominations.
Mwariki. Yeah.
Yaani si kanisa moja.
Si kanisa moja.
Kwa sababu mimi najua huyu ni Divine, huyu ni Divine, hii ni mtu, hii ni Divine, ni watu yangu kila wakati, watu
Divine.
yeah.
tumekaa nao sana.
Sisi naye ni African B.
Afrika.
Yeah, African B.
Na wewe?
Mimi ni African Israel Nineveh.
Oh.
African League
Ah.
Sikianga Elijah ama kanisa ya Elijah.
Oh.
Yeah.
Yule kutoka Western.
Eh.
ndio hiyo.
Na namsikia Elijah aliendanga wapi?
Si walikufa.
Ni ule Elija wa zamani,
Ah.
Wote walikuwa wawili.
Elija Mlembe.
Kuna Elijah mwenye unasikianga wanasema Elijah Msambwa.
Mm. Mm.
Sasa baada ya huyu kutoka, wakati amekaribia kutoka huyu Elijah wa Shionga, wakaenda wakakutana naye, akamwambia Mungu ameniambia nikuachie ne.
Mm. Mm.
Sasa huyo naye akabidi kutoka pale hivi. Ndio akaendelea.
Oh.
Sasa ndio unaona sisi tuko hata ukijaribu kuona unakuta tuko wengi kuliko sasa wa Msambwa.
Oh. Hii mko na watu wengi hapa Nakuru.
Hai, tuko wengi mheshimiwa.
Mm.
Ni vile kama ungekuwa tu vile unaonaga hata zile unakuja hiyo area, ungekuwa una nini, ungekuwa unasema kweli niko na watu na
Mm. Na mbona hamujaita sisi tukuje kuomba?
Mheshimiwa, unajua tulikuwa tumepanga hata raundi hii tulikuwa tukuite, lakini sasa tukasema wacha watu washughulike kwanza.
Mm.
Ile mambo ilikuwa ya mvurutano mvurutano, tukasema ishe, ukae settle ndio tukuje tukwambie.
Mm. Mm. Tuende tuombe siku moja.
Yeah. Yeah.
Ama nyinyi mnakimbia sana, hatuwezi kukimbia. Saa ingine.
Kitu utafanya tu pale mheshimiwa, ukule ushibe.
Ah. Eh.
Sababu pale utajitingisha mpaka utasikia ya
Ile ni ile ya kwenda hivi?
Eh,
ngoma.
Ah, hiyo ndio mzuri. Hata watu badala kwenda gym unaenda hiyo. Eh.
Badala ya kuenda gym
huyu ni wa Holy Spirit Church Michael Mwariki mheshimiwa.
Mm.
Kuna wakati tulikuwa uliwasaidianga pia na wao sana.
Oh.
Hii timu tumekuwa timu yetu na wewe mzee.
Mm.
Kutoka tu mwanzo tulianza na wewe na hii timu.
Mm.
Eh,
Hiyo ni mzuri.
eh.
Nami nilikuwa narudisha shukrani kubwa kwa upande wako kwa sababu wewe mheshimiwa, hii miaka yote umekuwa hapa, umekuwa pamoja nasi, umetushika mkono kama watoto wa Nakuru West constituency, unasaidia watoto wetu na sisi makanisa, ukisikia jambo liko unasimama pamoja nasi.
Kabisa.
Kwanza mimi nimeshukuru kwa sababu hapo Kiboeni hapo umesaidia wale watu ambao tuko nao pale Kiboeni Primary hapo. Hata juzi tulikuwa na matanga hapo tena, nikaona umetuma tena wawakilishi wako, wafanyikazi wako pale. Nikarudisha shukrani kubwa kwa sababu mimi ndio nilikuwa MCM mahali pale. Kwa hiyo nilikuwa MC mahali pale.
Oh, wewe ndio ulikuwa mzee.
Nikarudisha shukrani kubwa kwa sababu mheshimiwa, hakuna siku ambayo umetuletisha down mahali hapa. Nakuru Town West constituency, kazi yenye unafanya umeshinda hawa wajumbe wote ambaye muko nao kwa ofisi, sababu kuna wakati tulikuwa na matanga Nakuru East, tukaenda mahali pale, sikuona kama vile wewe unafanya Nakuru Town West, lakini hapa makanisa Nakuru Town West umesimama na wao na msaada yako tumekuwa tunapata kwa karibu, unatusaidia na magari, unatusaidia na mchango, hata kama tumelemewa upande wa mochari, unatusaidia, unatoa mpaka magari. Ni wapi utapata mheshimiwa kama huyo? Ndipo tukasema kwamba sisi tumeshukuru sana kwa kazi ambayo unafanyia sisi mahali hapa. Sisi tukasema kwa sababu hiyo ofisi ulisema kwamba umejengea wana Nakuru Town, tukasema ni yetu.
Ni yenu hii ni ofisi yenu.
Kuliko tuende tufanyie mikutano zetu mbali, tunafanyia hapa na tunapeana maombi kila siku hapa.
Mnafanyia hapa.
Tunasema wakati unapotoka, Mungu akusaidie na familia yako, Mungu aangalie watoto wako, hata kazi yako ambayo unafanya hii, Mungu akusaidie uendelee vizuri. Na tena hata hii uchaguzi ambayo inakuja hapa mbele, nina imani ya kwamba tukisimama na wewe pamoja na hawa wachungaji pamoja na hawa washirika wetu, tutakupigia kura na utapita.
Asante.
Nina imani maombi yetu tunaomba hapa kila Ijumaa, Mungu atajibu. Na mwenyewe utasema siku moja nilikuwa na wachungaji katika ofisi yangu, na maombi ambayo tunaomba hapa tunakuombea pamoja na jamii, na imani ya kwamba Mungu atakuwa nini, atakuwa kwa kusikia, na imani utaona ya kwamba umehifadhi kiti tena, urudi ututumikie tena, utusaidie tena kwa kipindi ambayo inakuja, Mungu anapojalia sisi.
Nimeshukuru sana.
Asante mzee.
Wachungaji nimeshukuru.
Mheshimiwa, kabla hatujamaliza maneno yote, sioni wewe utembee ukiwa na wasiwasi, kwa sababu hatuoni mtu mwingine, mtu ule ambayo mimi nishakufia hapo wandugu watatu. Kulikuwa na mwingine alikuwa akiitwa DM Baba Jimmy, wewe ulikuwa hata aliimba rafiki yako, alikuwa ndugu yako, ulitusaidia kila kitu. Mwingine amekufa, mwingine akufa mwezi wa saba, umesaidia. Juzi nilikuwa nikiambia watu karibu Kenya mzima sijawahi ona mbunge kama Arama, kwa sababu Arama ni mtu anajitolea kwa vyovyote mpaka akisha. Sasa mimi ninashangaa watu wengine kuongea ongea huko ati tumesimama, nashindwa hii ni watu gani? Hata mheshimiwa, mimi ninakupatia nguvu na kanisa yangu yote, lazima tutakupatia kura uende mbele, na tunaongea tukiogopa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Si ati tunaongea hapa tukifanya mzaha. Watu kama sisi ni wazee na tushaona mambo mengi, mambo ya kura tushaona Kenya hii, lakini wewe ni namba one.
Asante.
Naomba machache
La mwisho ni kwamba mimi nashukuru sana kwa sababu si rahisi upate mheshimiwa kama wewe unakaa na watu hivi. Wengine wakishapata viti ana sasa ingekuwa bodyguard ametutoa huko, tokeni tokeni, lakini wewe unaingia katikati unasalimiana na watu, unataka ujue shida ya watu, mkishaelewana unarudi unapanga, unasema watu watasaidika aje. Ndio unaona huko chini bado jina ni yako tunatembea, ama jina ni yako inatembea huko chini. Ndio kuna wale wako ndio tuwezi sema ni wasaliti hao, lakini sisi kama watumishi wa Mungu, shetani ndio tutakemea. Barabara ikuwe sawa na Mungu atujalie tukutanie huko mbele nao wajue kwamba Arama aliteuliwa na Mwenyezi Mungu kusaidia watu wa Nakuru Town West.
mpaka mwenyewe achoke.
Nimeshukuru sana.
Asante.
Wachungaji nimeshukuru kabisa. Kama ningekuwa nimejua mngeniita, mbona Mungu niambia niwasalamie wachungaji wote hapo ndani. Next time mniambie ni wasalamie wachungaji. Msikuje na kuenda. Mtaenda mkunywe chai. Hiyo ni 5,000. Mtaenda
Tembea, ombea,
Mungu Baba bariki,
wachungaji, lakini next time.
ombea.
bariki mifuko yake, wewe ni Bwana.
Mali inatoka irudi double by double. Wewe ni Mungu, fungua njia zake, visirani uondoe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba, katika hii kiti yake mheshimiwa aikalie Mungu wangu mpaka yeye mwenyewe asarende mkononi mwako.
Ndio.
Mubariki, mfungulie kila jambo.
Ndio.
Wale ambao wanamfuata nyuma wakifika kwake wanateleza, wanaanguka, wewe ni Bwana.
Ndio.
Msimamisha, simame imara, wewe ni Mungu.
Ndio.
Ulisema jiwe walilolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni, wewe ni Mungu.
Ndio.
Tenda ishara, tenda ishara.
Ndio. Ndio.
Arama mkononi mwako Baba, umubariki na umulinde, magonjwa ishindwe, maajali zishindwe, mubariki na umzingire, wewe ni Bwana.
Ndio. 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 Shindwe. Shindwe. Ndio.
Yale hatujaomba utazidi kumwombea.
Ndio.
Machache katika jina safi lishe juu mbinguni.
Amen.
Asante.
Asante sana wachungaji, next time mkikuwa wengi hapa mniite niwasalamie. Hao watu wanaogopa.
Haya, sawa sawa sawa.
Mniambie next time.
Tunakuwa hapa kila Friday.
Tunashukuru sana. Wewe mbona hukuniambia wachungaji wako hapa niwasalamie?
Kila Friday tuko hapa. Kila Friday tunakuwa kwa mzee utupee ofisi.
Sasa Friday hiyo ngine mtanipata nitawasalamia.
Asante.
Asante.
Asante sana.